Kusimamia maboresho ya mtoto mwenyewe kwenda shule kwa kumnunulia sare, viatu na vitu vingine. Natambua kwamba sio maeneo yote yameweza kupata fedha hii, hasa eneo la chakula kama ulivyolieleza na ulinzi. Maeneo haya ambayo tumetolea fedha ni yale maeneo yanayofanya ukarabati wa majengo yanayoharibika mdogo mdogo, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vitabu, chaki na vitu vingine, ili kuondoa adha ya walimu kuwachangisha wazazi fedha. Eneo ambalo sasa tunaendelea kushughulika nalo ni maboresho. Sasa tunazo shule nyingi za sekondari ambazo wanafunzi wanaenda asubuhi na kurudi jioni, na wanapokuwa shule hawapati chakula. Nikiri kwamba eneo hili serikali bado tunaendelea kuchakata ili tuone namna mzuri ya kutoa huduma ya chakula mashuleni. Ingawa tumeona sekta binafsi zinashiriki, wakati mwingine wazazi wenyewe wanaweka mpango wao. Sasa niliposema michango holela, tuna ile michango holela ambayo labda walimu wanasema njoo kesho na milioni na shilingi 200, 1000, 500 ambazo zinakera kwa wazazi. Hiyo tumeidhibiti na tumepiga marufuku na haipo kabisa. Na kama iko tulishatoa maelekezo, na hapa pia nitatoa maelekezo. Sisi tunaruhusu michango rasmi inayokwenda kufanya shughuli za maendeleo. Shule za msingi, shule za sekondari, hizi ni shule za wananchi. Kila kijiji kina shule ya msingi na kinasimamiwa na kijiji chenyewe, na tumeunda kamati ya shule kwa shule za msingi. Sekondari ziko kwenye kata, tumeunda bodi ya shule na inamilikiwa na kata kwenye vijiji vitatu, vinne au vitano. Ndio wanasimamia, na mtendaji wa kata ndio kiongozi wetu anayesimamia maendeleo ya shule. Inapotokea labda choo kimebomoka, hatuzuii wazazi kukaa na kukijenga kwa kuchangia na kujenga, hiyo michango ya maendeleo. Ingawa michango hii pia tumeiwekea masharti kidogo kwamba anayetakiwa kusimamia michango hii ni mkuu wa wilaya pekee au yeyote ambaye mkuu wa wilaya amemchagua kusimamia. Tunaogopa sasa watu kuchangisha kule holela, ndio kwa sababu nisema michango holela. Kwa hiyo basi serikali inaendelea kufanya mapitio ya sera hii ili kuwezesha mzazi kupata unafuu zaidi wa kutoa michango kwa ajili ya maboresho ya shule zetu. Lakini pia bado hatuondoi nafasi ya uwajibikaji wa wananchi kwenye shule zao katika kufanya maboresho. Na niliposema mkuu wa wilaya mstaafu, najua hili umelisimamia vizuri sana ulipokuwa mkuu wa wilaya kabla hujawa mbunge. Na kwa hiyo serikali tuendelee kusimamia haya, na nitoe wito kwa wakuu wa wilaya wote nchini kwenye halmashauri zao kusimamia kutokuwepo kwa michango holela inayokera wananchi na kushindwa kufanya shughuli nyingine na badala yake kusababisha wanafunzi wanaondolewa shuleni. Hiyo tulishapiga marufuku kabisa. Lakini pia wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanatuhudumia hizi shule, lakini na kuweka mpango mzuri kwenye maeneo ambayo yanahitaji pia halmashauri isimamie kupitia bajeti zao, kama ni lazima kuzungumza na wazazi, lakini wazazi wenyewe kupitia kamati zao wafanye maamuzi. Haya ndio ambayo kwa sasa tunayasimamia. Lakini uhakikishie tu Mheshimiwa Spika kwamba ombi la Mheshimiwa mbunge la kufanya maboresho ya sera yetu, hayo tumepokea na tuyafanyia kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu na mimi swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na mwingiliano wakati wa utekelezaji wa majukumu kati ya wizara tatu, kwa maana Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Maliasili pamoja na Wizara ya Ardhi, hasa kwenye eneo la utoaji wa GN. Mfano, Wizara ya TAMISEMI wanatoa GN wakati wa uanzishaji wa vijiji, Wizara ya Maliasili wanatoa GN kwenye maeneo yao ya hifadhi, lakini wizara mama ambayo ni Wizara ya Ardhi pia inawajibika kwa mujibu wa sheria kutoa GN kwenye maeneo yote haya ya mipaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa utoaji wa GN wakati mwingine hupelekea migogoro ya ardhi kwenye maeneo haya. Nitaka nijue tu serikali ina mpango gani madhubuti wa kuboresha sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 ambayo pia itapelekea maboresho ya sheria ya ardhi ya mwaka 1999 ili kuondokana na kutengeneza formality ya utoaji wa GN kwa sekta moja ya ardhi badala ya mgongano uliopo kwa sasa. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, maneno yake ya awali sikuyasikia vizuri, naomba arudie tena ili niweze kumjibu kwa usahihi zaidi.
Mheshimiwa Jafari Chege.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na mwingiliano wa kiutendaji wakati wa utoaji wa GN kati ya wizara tatu, kwa maana Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Maliasili na Wizara ya Ardhi. Nikatoa mfano, Wizara ya TAMISEMI wanatoa GN wakati wa uanzishaji wa vijiji kwenye maeneo fulani ambayo yanaweza kawa ndani ya hifadhi. Wizara ya Maliasili nao wanatoa GN kwenye maeneo yao ya hifadhi. Wakati huo huo, wizara ambayo ni wizara mama, Wizara ya Ardhi, nayo inawajibika kutoa GN kwenye maeneo hayo hayo. Kwa hiyo kunakuwa kuna mgongano wa wizara tatu zote kutoa GN kwenye eneo moja la umiliki wa ardhi. Na wakati mwingine kutoaji wa GN huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hupelekea kuzalisha mgogoro wa ardhi, hasa kijiji kinapopandikizwa ndani ya eneo moja la hifadhi na wote wakiwa na GN zinazotoka serikalini. Nikataka nijue sasa serikali ina mpango gani wa maboresho wa sera ya taifa ya ardhi ambayo ni ya mwaka 1995 ambayo itapelekea maboresho pia ya sera ya sheria ya ardhi ya mwaka 1999 ili kutengeneza formality ya utoaji wa GN wa wizara moja ili kuondoa muingiliano wa wizara zote tatu kutoa GN kwenye eneo moja la umiliki wa ardhi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Chege, mbunge wa Rorya, kama ifuatavyo. Hizi wizara zote zilizotajwa na Mheshimiwa Chege, Wizara ya Ardhi, TAMISEMI pamoja na Maliasili, tunajua zinazo sheria zinazosimamia ardhi, lakini hakuna mwingiliano wa moja kwa moja kwa sababu tumejitahidi kila wizara kuwa na majukumu yake, hasa katika utoaji wa GN. GN inatolewa na wizara moja tu. Ardhi wanalo jukumu la kusimamia sera ya ardhi nchini na inayo jukumu la kupeleka watendaji wa sekta ya ardhi wenye taaluma ya ardhi kwenye mamlaka hizi, hasa mamlaka ya serikali za mitaa. Mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri za wilaya, wajibu wake ni kusimamia matumizi, upimaji wa ardhi kwenye maeneo yao ya halmashauri, na wao ndio wanaanzilisha mchakato wa upatikanaji wa hati kwa wale wanaotakiwa kumiliki. Lakini pia halmashauri hizi ndizo ambazo zinasimamia mipaka ya kiutawala, kijiji na kijiji mipaka yake, kata na kata mipaka yake, wilaya na wilaya mipaka yake, hata mkoa na mkoa. Kwa hiyo jukumu lao liko tofauti kidogo, ingawa kuna mahusiano ya kitendaji kwa kupeana taarifa baada ya mmoja kukamilisha jukumu lake. Wizara ya Maliasili na Utalii, wale wanahusika na maeneo ya uhifadhi maliasili zetu na uratibu wa maliasili zote nchini, wanapokuwa na mipaka wanalazimika kwenda sasa mamlaka ya serikali za mitaa, wanalazimika pia kutoa taarifa ardhi, na mipaka hiyo inapothibitishwa na ardhi, wao sasa ndio wanatoa hiyo GN. Tumefanya kazi kubwa kwenye migogoro mbalimbali ya mipaka kati ya maeneo mawili ya utawala, kati ya maeneo mawili ya utendaji kama wakulima na wahifadhi, lakini vijiji na hifadhi hiya. Na tunapokuwa na migogoro hii ndio kwa sababu tunaita wizara zote tatu, Wizara ya Ardhi, Maliasili, TAMISEMI, kwa sababu kila mmoja ana jukumu lake. Na huo ndio utaratibu ambao sasa hivi unaendelea serikalini. Kwa hiyo utoaji GN kama vile kule Malali ambako baada ya muda mfupi tutatoa GN ile mpya baada ya GN 28 ambayo tumeifanyia kazi sana. Hiyo ndio wizara itahusika. Sio kila wizara tu inatoa GN, Maliasili inatoa GN, hapana. Ni wizara moja imeshapewa jukumu la kutoa GN, wizara nyingine ina facilitate, nyingine inasimamia. Kwa hiyo wizara zetu tatu hizi wakati wote wamekuwa wakiangalia maeneo yenye mwingiliano na wanafanya marekebisho, alafu tunawekea sheria ili kuweka kubainisha ile mipaka ya utendaji. Tutaendelea kusimamia maeneo yote yenye changamoto yenye mwingiliano ili kubainisha majukumu ya kila wizara ili kusiwe na mwingiliano ambao unaweza kuleta migogoro ndani ya serikali. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao tunao ndani ya serikali. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.